Anayelazimika kuoa ni watu wawili, mtu anayetaka na anayelazimika ni watu wawili. Anayelazimika utasikia na wapigia simu kijijini kwao, hivi mama, hapo hakuna binti yoyote hapo, nataka kuoa. Wanasema yupo mtoto wa fulani hapa, kama na nini ningeleta, nikija nimalize kila kitu mali na nini. We, ndoa ziko hivyo wewe. Wanasema huyu mtu ambaye analazimika aoe, huyu hawezi kukaa na ndoa. Lakini mtu anayetaka, ameamua, atakuwa ana machaguo kwanza. Ataangalia ni mtu gani wa kuishi naye ili kutunza nini? Hali ya utakatifu wake. Yaani mtu ambaye analazimika, wakisema amepatikana huku Waswahili, anasema nako Mungu amenishukia tu, nimekaa sana sijaolewa. Utateseka na utateseka, hauna machaguo. Lakini mtu anayetaka anakuwa na muda wa kusema huyu hapana, huyu hapana. Mnanisikiliza mabinti? Mnanisikiliza vijana? Usiseme tu sasa hivi muda umewadia. Hapana, utapata migogoro na hiyo migogoro inasumbua kanisa. Kwa sababu hiyo mnachukulia rahisi tu. Kesho tu nani? Unaagiza sasa wadogo zako, unileteage nguo kwenye kifungashio. Wewe ni mimi nimebadilisha namba ili wasinitafute nyumbani. Unileteage nguo kwenye kifungashio, uangalie na kule ukutani kuna nguo zangu na niliweka na vitu fulani. Uniletee, tutakutana mahali fulani. Nguo kwenye kifungashio kweli? Kesho na kesho kutwa narudi kanisani. Hayo umerudi sawa. Imete mimi mchungaji, ndoa hii, ndoa hii. Na huku tuliomba tena jamani kwamba nimepata na mshukuru Mungu. Wewe uliamua kwa haraka, hukutulia, hukumwomba Mungu, hukuangalia migogoro ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitishike wewe uliyeingia, wewe unaingia, Mungu akusaidia licha ya machaguzi na kuangalia kote huko, lakini ninakuombea neema ukawe na amani katika jina la Yesu. Hasara za migogoro zinaondoa uwepo wa Mungu, zinaondoa amani ya maisha yetu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukitaka utakatifu, kaa ukijilinda na migogoro. Kama imeshatokea, usiruhusu ikatokea tena. Amina, mtu wa Mungu. Na ndani ya kanisa tusiruhusu migogoro, tuvumiliane, tupendane. Kama kanisa tumechagua viongozi wapya, tuwakubali. Useme ila hapo ningekuwa mimi. Haujawa wewe, sasa yupo mwenzio. Usiruhusu migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wa kwaya akachaguliwa mwingine, uwe na amani. Kwaya, vikundi vinachaguana, uwe na amani na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Utawala mpya unapoingia, wewe unayetawala uwe na amani, uwe na hekima, uwapende wote, na usifanye vitu kwa kukomoa watu wengine. Na wewe unayetawaliwa pia uwe na amani. Mahusiano yanapunguza migogoro. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ninyi mnaoolewa pia mkawe na amani, mliokoka kwenye ndoa mnaoingia. Sio kumeingia tena anza mi mama alikuwa anifanyii hivyo. Sasa hapa ni kwa mama, hapa ni utawala mpya. So ukuta mwanaume mzima eti mi mama, mimi mama alikuwa haweki hivyo ugali. Utawala mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wa kike nao utakuta wanapendwa na baba zao huko, maana shida iko hivi, wa kiume wanapendwa na mama zao, Wa kike wanapendwa na baba zao. Amefika kwenye utawala mpya, ule ni utawala, anza kufuata sheria za pale, mi baba, mi baba. Wewe unaniletea huzuni mimi, unaniambia mambo ya baba yako. Sasa basi kaolewe na baba yako. Kutana watu wenye maneno magumu. Kaolewe na baba yako sasa. Hapa uko kwenye utaratibu mpya, ni lazima mtengeneze mambo upya, ni lazima mkae katika upya mkiongozwa na utakatifu, kuvumilia haki ya Mungu, kuepuka magomvi na migogoro. Na tumaini hakutakuwa na migogoro tena katikati ya familia zenu, katikati ya kanisa, katikati ya ofisi mnazofanya, katikati ya biashara mnazofanya, kwenye kijiwe mnachokuwepo. Watu watawaiteni heri, watu watasema ninyi mna baraka, watasema yuko wapi mtu yule, mtu wa Mungu, ni mtu mwema, angekaa pamoja na sisi. Maana wewe umekuwa suluhisho katikati ya watu wengine wanapogombana.